Nyahururu moriega, Ngai no mwega, ende shothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa leo Nyahururu, na nimefika Nyahururu kwa mwaliko wa wabunge wenu na viongozi wa hapa. Tumekuja kufungua jengo hii ya wanafunzi wa hapa Nyahururu mjini. Mwalimu mkuu ameniuliza ya kwamba katika jengo hii bado wanahitaji kitchen ili watoto wa hapa waweze kusoma na wapate chakula shuleni. Tunaelewana watu wa Nyahururu? Na mimi nimefika hapa leo ili tukubaliane tunaenda mbele pamoja namna gani. Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana watu wa Nyahururu. Tulikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi, na sisi wote tukachaguliwa, tukaunda serikali, na nyinyi mumetushikilia na maombi. Nataka niseme asanteni sana. Nyahururu, mmenisikia? Nimesema asanteni sana. Mimi nataka niseme hivi, sawa sawa. Mimi nimekuja hapa Nyahururu mara nyingi, nimekuja hapa Laikipia mara nyingi. Tulikuja kuanzisha barabara ya kutoka Rumuruti ile inaenda mpaka kule Samburu. Hiyo barabara inatembea saa hizi karibu inakamilika. Nilikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Rumuruti kwenda Sipili mpaka Nindika. Hiyo kilomita 40 barabara imetengenezeka. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja hapa nikaanzisha barabara ya kutoka Naromoru kule juu ikakuja mpaka Ngobit kupitia Nomuria. Hiyo barabara pia tumetengeneza, tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Wakati tumeshika usukani 2013, watu wenye stima katika kaunti hii walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 90,000 wako na stima katika kaunti ya Laikipia. Neguo kana teguo? Wakati tumekuja hapa tumesema ili watoto wa Nyahururu, vijana wa Laikipia waweze kupata masomo na elimu na ujuzi wa ufundi na teknolojia, tumejenga technical training colleges tatu hapa Laikipia County. Mimi nawauliza vijana, nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana amejiami na mafunzo ya ufundi na teknolojia ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Vijana wa Nyahururu, mimi nawauliza, kwa sababu tumejenga Technical Training College, tunawauliza jameni, yule ambaye anaweza kwenda kwa hiyo college, tayari tumetoa basari ili kijana wote wa hapa Laikipia na vijana wa Kenya wajiami na mafunzo ya ufundi na teknolojia. Tunaelewana Nyahururu? Tunaelewana watu wa Laikipia? Mimi nataka niseme hivi, hiyo kazi yote sisi tumefanya, lakini kazi muhimu ambayo imebaki ni lazima tupange vile itafanyika kwa serikali ya mwaka ujao. Na mimi nimefika hapa Nyahururu ili tukubaliane vile tutaunda serikali ya mwaka ujao. Nyahururu mko tayari? Nyahururu mko tayari? Mnajua sisi wote tulikuwa kwa chama ya Jubilee. Lakini Bwana Kitendawili wakati alifika kwa chama ya Jubilee Alikuja akasambaratisha chama yetu. Chama ya Jubilee sasa haina mbele wala nyuma. Na kwa sababu walikuwa wanavunja chama ya Jubilee ati ndio tukose mpango, sisi tunawaambia sisi ndio tuliunda Jubilee, sisi ndio tulitengeneza hiyo gari, na tayari tumeunda tena gari ingine ya mwaka ujao inayoitwa UDA. Tuko pamoja? Tunaelewana Nyahururu? Mimi nataka munisikize kwa makini. Hawa majamaa walitupangia eti wavunje chama ya Jubilee, tukose mpango, turudi ati kwa chama ya kabila na utengano na chuki. Sisi tunawaambia haturudi nyuma, tunasonga mbele. Watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaulize, mnataka turudi nyuma kwa vyama ya kikabila na mambo ya migawanyiko? Mnasema twende mbele katika chama ya kuunganisha Wakenya wote, katika chama yenye uwezo wa sera, katika chama yenye uwezo wa kutengeneza serikali, na tunakubaliana hiyo chama ni UDA. Hebu nione wala wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Wale walivunja chama ya Jubilee watajua hawajui. Watajua? Watajua hawajui. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Wale tunashindana na wao wanasema ati priority ni kubadilisha katiba, alafu watengeneze vyeo, alafu wajiongezee mamlaka. Sisi tunawaambia priority ya Hustler Nation ni kubadilisha uchumi, ili mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali, biashara yake iinuke kwanza. Yule mkulima anahangaika, tumtafutie mbegu na mbolea, na tuhakikishe ya kwamba ako na soko ya kuuza maziwa yake, ya kuuza mazao yake sokoni, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnakubaliana na sisi tunaosema tubadilishe uchumi? Nyahururu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Sawa sawa. Munisikize jameni kwa makini. Sawa sawa. Tunasema hivi, Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Haiwezi kuwa miaka nenda miaka rudi tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya vyeo, mambo ya mamlaka. Safari hii tumesema siasa itapinduka na itaanza na mwananchi mdogo. Na ndio tunasema siasa ya 2022 ni siasa ya bottom up, siasa ya uchumi na siasa ya bottom up. Tuanze kwanza na vijana hawa wengi hawana ajira, tuanze na hawa wapate ajira kwanza. Ama mnasemaje Nyahururu? Ama mnataka twende tuongezee ati rais mamlaka kwanza? Ama mnasema twende tutengeneze ya prime minister kwanza? Tutaanza na mama mboga ama tutaanza na prime minister? Si tuanze na mama mboga na wale hawana kazi. Na ndio nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatengeneza serikali ya mwaka ujao. Nyahururu, mko tayari? Laikipia, mko tayari?
Mnasema serikali ya mwaka ujao ni ya Hustler Nation. Hebu nione wala wanasema ni ya Hustler Nation, ya Hustler Nation, ya Hustler Nation. Sasa haya, nimeona hii dinga yako iko mbele sana boss, iko noma sana hii dinga yako iko forward. Asante sana, asante sana, tutajipanga na wewe hapo nyuma, sawa? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, kuna majamaa tuko pamoja. Kuna majamaa wanasema ati saa hizi ndio wamegundua ya kwamba kuna mlima. Hawajawahi kujua kwamba kuna mlima. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Wakaribisha, na tunataka tuwaambie, while you were away, tulijenga barabara hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tuliunganisha stima hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga TTI hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga kanisa hapa mlimani. Karibuni, mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa mlima? Ama mnasemaje watu wa Nyahururu? Tutawakaribisha wageni, sio? Hebu nione wala anasema tunakaribisha wageni. Lakini wakikuja wageni wajue kuna wenyeji, ama ni aje? Tuko pamoja? Mwisho, mwisho. Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia na Nyahururu, si mnajua mashindano mwaka ujao ni kati ya Hustler Nation na Kitendawili? Nyahururu ni Hustler Nation ama ni Kitendawili? Ni Hustler Nation. Hebu nione wala anasema ni Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Asalala. Basi niko hapa na viongozi wa kona hii, sawa sawa, tuko hapa na viongozi.